Yes, jioni ya hii leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kombe la fainali za CHAN ambazo zinaendelea kufanyika. Sasa moja ya mechi ambayo tulio kuizungumza hapa na target ya mchezo huo ni mchezo kati ya Afrika Kusini dhidi ya Algeria. Na kwa nini mchezo huu? Kwa sababu unamhusisha Neo Maema, kiungo wa ushambuliaji wa Afrika Kusini ambaye ndio captain, lakini ni nyota ambaye tayari taarifa zinaeleza kwamba ameshamalizana na Simba, hivyo anacheza ndani ya kikosi cha Bafana Bafana kwa wakati huu, lakini baada ya fainali za CHAN kumalizika atakwenda kujiunga na Simba katika kikosi chao kwa ajili ya kampeni ya msimu ujao. Yupo hapo kwa ajili ya mkopo wa mwaka mmoja. Lakini kwenda mbali zaidi, Ahmed Ali amejaribu kufungua kodi kidogo, amelegeza hii kodi ya hiki ambacho tunakiongea, kwa maana ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ameweka wazi kwamba kuna mchezaji wao ndani ya kikosi cha Afrika Kusini, ndani ya Bafana Bafana, na huyo nyota taarifa ambazo zipo ni Neo Maema ambaye alikuwa captain. Sasa Maema alicheza, na hapa tuuliza swali hapa kwamba Maema kuwa captain ndani ya Afrika Kusini, kwenda kucheza hizo fainali za CHAN, na wanakwenda kucheza mechi yao ya kwanza, wanaanza dhidi ya mpinzani mgumu miongoni mwa title contenders, timu yenye nafasi ya kubeba ubingwa. Lakini kama haitoshi, hawa ni wanafainali ya kampeni ya mwisho iliyopita iliyofanyika kule kwao nchini Algeria, walipoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Senegal. Kwa hiyo ni timu ambayo ina material ya ubingwa. Sasa katika mchezo wa Afrika Kusini dhidi ya Algeria tunakwenda kumwangalia Neo Maema kwa numbers. Of course, kila mmoja ameona performance ambayo ameionyesha Neo Maema na kila mmoja ametoa judgment yake kwenye kichwa kwa kile ambacho amekiona. Mchezaji wa aina gani anatosha kucheza Simba na vitu vya namna hiyo kupitia mchezo huu mmoja. Lakini ikumbuke kwamba kuna michezo mingine inafuata hapo mbele ambayo Uganda ambayo Bafana Bafana watacheza. Sasa tukianza na mchezo huu wa kwanza dhidi ya wapinzani wagumu Algeria, kwa Neo Maema mambo yalikuwa vipi? Tukienda kuangalia numbers za Neo Maema, kwanza alicheza kwa dakika 83 kabla ya kufanyiwa mabadiliko, na hapa niko na namba zake Neo Maema kwa kile ambacho amekionyesha katika mchezo huu. Kwanza kwenye dakika ndio hivyo, amecheza dakika 83, lakini kabla ya kuangalia namba tunaangalia position, nafasi ambayo amecheza. Afrika Kusini leo wamekwenda na 4-2-3-1. Huu ndio mfumo ambao Simba wanatumia, kwa maana ya walinzi wanne, viungo wawili wenye kaliba ya ukabaji na ushambuliaji, mmoja ukabaji, mmoja ushambuliaji, lakini ndio tunaita double pivot, viungo watatu wenye kaliba ya kushambulia na mshambuliaji mmoja. Sasa hawa viungo watatu wenye kaliba ya kushambulia ndio line ambayo kwa pale Simba inachezwa na Elie Mpanzu, anacheza Joshua Mutale Budo au Kibu Denis wakati mwingine, pamoja na Jean Charles Ahoua. Hiyo ndo Simba, lakini ndio line ambayo anacheza pia na Neo Maema ndani ya Afrika Kusini. Kwa tulivyoona leo ikiwa mechi yao ya kwanza, kocha wao Molefi Ntseki alivyoanza, ameanza na Neo Maema kama captain, lakini katika ile line amemtolea upande wa kulia, yani kacheza kama winga. Sasa kwa sababu 4-2-3-1 yenyewe inaruhusu ma fullback ku overlap kuja juu, huyu anakuwa winga, lakini winga midfielder. Yes, kwa hiyo maana yake anasogea ndani. Tafsiri yake walikuwa wanacheza na viungo wa ushambuliaji watatu ambao wote wanaingia ndani au katikati ya uwanja. Kuna muda mara chache utawaona wide, utawaona pembeni, lakini asilimia kubwa unawaona wakiwa wanacheza katika position za ndani, yani inside left au inside right, kwa maana ya nambari 10 inawezekana ikawa anatokea kushoto au nambari 8 inayotokea upande wa kulia, ambayo wote kwa pamoja wanatengeneza shape ya watu watatu. Sasa amecheza dakika 83 na amegusa mpira mara 31. Ni wastani mzuri wa dakika 83 na kugusa mpira mara 31. Lakini accurate passes, zile pasi zenye accurate, zenye usahihi kabisa ambazo amepiga ni pasi 16 zenye usahihi, maana hizo zilifika kabisa. Yes. Amepiga key pass moja, pasi funguo yenye madhara katika box la wapinzani ni pasi moja ambayo ameipiga. Lakini amepiga krosi mbili, hizo krosi mbili ambazo amechonga hakuna accurate, yani haikufika kwa aliyemkusudia au kwa timu yake, inawezekana si ambaye amemkusudia, lakini wa timu yake hazikufika. Amepiga mipira mirefu mara tatu, long balls mara tatu, lakini hii mipira mirefu inaanzia eneo la katikati mwa uwanja kurudi nyuma kuipeleka mbele. Amefanya hivyo mara tatu, lakini katika tatu hizo ambazo amepiga mbili zimefika kwa walengwa, kwa maana ya wenzie teammates, lakini tatu kumradhi, tatu ndo mipira ambayo amepiga, miwili ndo imefika, kwa maana long ranges kapiga mara tatu, lakini mara mbili imefika. Ile kuwania mipira katika ardhi, ile bato ya kuwania mipira, yani one against one katika ardhi, amewania na wapinzani mipira mara tatu, lakini ameshinda mara moja, mara mbili alipoteza. Mipira ya juu, mipira ya kichwa wa Algeria, miongoni mwa sio tu Algeria, timu nyingi za Northern Africa, Afrika Kaskazini, miongoni mwa strength zao kubwa ni kwenye aerial balls, kugombania mipira ya juu, wanakuwa wanawahi physically, wako fiti na wana maumbo mazuri. Kwa hiyo Neo Maema aligombania mipira ya juu mara mbili na hakuna aliyowini hata mmoja, waliwini wapinzani. Kwa hizo ndo takwimu zake za moja kwa moja. Lakini tukija as a team overall, ile timu kwa ujumla wake, nazungumzia kikosi cha Afrika Kusini, achana na wapinzani Desert Fox, hao mbweha wa jangwani kwa maana ya Algeria. Tunaangalia ndani ya Bafana Bafana peke yake. Top player, mchezaji ambaye kaperform kwenye daraja la juu kabisa ni golikipa wao Samuleko Tsulu. Yes, huyu ndo alikuwa na kiwango bora kabisa kwenye mchezo huu kwa upande wa Afrika Kusini, ambaye amepata alama 8.3 chini ya 10. Yes, kwa hiyo hiyo ndo performance ya juu kabisa kutoka kwa upande wa Afrika Kusini. Nyota mwingine ambaye amepata points za juu ni Thabiso Kutumela, mshambuliaji wao wa mwisho ambaye ndio mfungaji wa bao pia. Amepata alama 7.4. Huyu ni mshambuliaji wa Richards Bay ya pale pale Afrika Kusini, na mwenyewe pia amepata 7.4. Kwa hiyo huyu ndo anafuata when it comes to the best performer katika mchezo. Kwa hiyo huyu ni wa pili. Mchezaji wa tatu ambaye kaperform zaidi kwenye kikosi cha Afrika Kusini ni Malibongwe Khoza. Yes, alikuwa akitokea katika dimba hapa chini katika ile double pivot, alikuwa akifanya balaa kubwa sana katika eneo la midfield pale. Malibongwe Khoza miongoni mwa nyota hatari kwelikweli, na kimsingi amepata alama 7.1. Yes. Tukiachana na hapo katika safu ya kiungo au ndo top performer mwingine ni Kwanda Ngonyama. Huyu sasa ni center back. Center back Afrika Kusini walikuwa wanacheza na ma center back wawili, Kwanda Mngonyama pamoja na Ramahlwe Mphahlele. Yes, hawa watu wanasema Mfalele, Mphahlele. Hawa wawili ndio ma center backs ambao walikuwa wakiunda ile Bafana Bafana. Nimeona makocha wengi sana katika hizi fainali za CHAN wanaenda na ma center back ambao wanafahamiana, yani wanacheza kwenye klabu moja. Tumeona hizo kesi katika maeneo mengi, lakini kwa upande wa Afrika Kusini pia hawa ni ma center back ambao wanatengeneza pia ulinzi wa kikosi cha Amazulu ya kule Afrika Kusini. Kwanda Mngonyama amepata 6.6, lakini Ramahlwe Mphahlele amepata 6.9. Kwa hiyo hawa wawili ma center backs wawili ndo wanafuata kwa namba bora katika kikosi cha Afrika Kusini. Baada ya hapo wanafuata nyota wengine ndo akina Neo Maema ambao akina Neo Maema amepata alama 5.6. Yes, kutokana na performance ambayo ameionyesha. Heat map yake ni ya juu kweli kweli. Heat map yake ilikuwa kubwa katika upande wa kulia kwa sababu alikuwa anacheza katika ile wing back akitokea upande wa kulia. Yaani ndani ya Simba ni eneo ambalo asilimia kubwa waga anacheza Kibu Dennis Prosper au Joshua Budo Mutale upande wa kulia katika ile laini ya kushambulia. Kwa hiyo katika upande huo heat map yake ilikuwa ya kuridhisha tu. Lakini mchezaji ambaye hakuperform vizuri, yani sisemi hakuperform vizuri ila ndo lowest, yani kacheza kwenye kiwango duni zaidi, huyu ni Keegan Johannes. Amepata alama 6 kamili, yani 6.0. Huyu ni kiungo wa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Yes, kwa hiyo kina Terence Mashego pamoja na Neo Maema Wote wamepata namba zenye kufanana. Na nikwambie kikosi cha Siwelele FC ambayo ilikuwa Super Sports United baadaye imeuzwa na kuwa rebranded kwenda kwenye Siwelele FC. Chenyewe walikuwa wanahitaji nyota watatu kutoka Mamelodi Sundowns. Walikuwa wanamhitaji amini kumradhi, walikuwa wanamhitaji Neo Maema ndani ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wakawaambia Siwelele, tunawapa nyota watatu. Yaani tutawapa Terence Mashego ambaye leo Katwanga amecheza, tunawapa Keegan Johannes, tunawapa na Neo Maema. Yaani muchukue wote watatu on loan. Siwelele hawakuwa tayari kuchukua wote watatu, hivyo walikuwa wanamtaka Neo Maema peke yake. Sundowns na wao hawakuwa tayari kumwacha Neo Maema peke yake aende kule, hivyo ile deal wakawa wamesitisha na Simba ndio wamefanikiwa kumuini Neo Maema. Sasa hizi ndo namba zake na ndo kiwango ambacho amekionyesha leo, watu tumekiona, lakini bado kuna mechi nyingine nyingi. Leo pengine ndo mpinzani mgumu zaidi ambao wamekutana naye kwenye kampeni hizi na wamembana mbavu. Sare ya goli 1-1 dhidi ya Algeria sio kitu kidogo. Ni timu ambayo imekuwa na performance bora kweli kweli katika hizi finali za CHAN, lakini wamefanikiwa kuibana mbavu na yeye akiwa captain akiongoza Afrika Kusini kupata angalau sare dhidi ya Algeria. Kuna mechi nyingine zinafuata hapo mbele na tutamuona kwa ukubwa zaidi. Lakini je, kwa hiki ambacho umekiona, comment yako inasema vipi juu ya Neo Maema? Drop your comment katika comment section kupitia platform hii ya Mzinga Sports. Yes, chao mpaka wakati mwingine, lakini kesho tunakutana hapa kuangalia ya na kombe la shirikisho Afrika. Mnyama Simba atapangiwa nani? Young Africans atapangiwa na nani? Singida Black Stars anakutana na nani? Azam FC anakutana na nani? Itafahamika kesho katika draw. Draw ikishaisha, tutakutana hapa kwa ajili ya kuangalia kwa kina zaidi na wapinzani ambao watakuwa wamepangiwa. Itakuwa mimi pamoja na hosti, tutaangalia hapa kwa undani zaidi. Hii ni Mzinga Sports, usiache kusubscribe yasikupite. Msimu wa kafu unakuja, msimu wa mambo mengi zaidi, usikae mbali. And here we go.